Mkuu wa Mkoa wa Geita Bi Rosemary Senyamule ameeleza kuchukizwa kwa masikitiko makubwa kwa kitendo kilichofanywa na wafanyabiashara wa soko lisilo rasmi la Shilabela kumshambulia askari wa jeshi la polisi mkoa wa Geita NCO namba G3705 Koplo Abel aliyejeruhiwa kwa panga katika mikono yake yote miwili wakati akitekeleza majukumu yake ya kikazi. Akizungumza mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Geita, Bi Senyamule ameliagiza jeshi la polisi kuhakikisha linawakamata wote wanaochochea vurugu zinazosababishwa na wafanyabiashara hao na wale ambao hawataki kutii maagizo ya serikali ya kuwahamisha wafanyabiashara watoke katika maeneo yasiyo rasmi.
Kwa nyakati tofauti, eneo la Shilabela ambalo lina soko lisilo rasmi kulizuka matukio manne yenye viashiria vya uvunjifu wa amani na usalama. Katika matukio hayo, watumishi wa serikali walizuiliwa na kundi la wafanyabiashara wadogo kutimiza majukumu yao, kushambulia na kujeruhi askari, pamoja na tukio la kuhusu kijana mwanafunzi Laizer Peter ambaye alijeruhiwa. Matukio hayo yanahatarisha usalama, hivyo natoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Geita kuacha tabia ya kuchukua sheria mkononi, badala yake wafuate sheria na taratibu za nchi pale kunapotokea sintofahamu katika maeneo yao. Serikali haitasita kuchukua hatua za kisheria kwa mtu yoyote atakayesababisha uvunjifu wa amani katika mkoa. Pia nitoe rai kwa viongozi ambao wanakwamisha utekelezaji wa maagizo ya serikali kwa kuhamasisha wafanyabiashara kutotii maelekezo na kuacha mara moja kabla ya kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2022 majira ya saa 1:30 usiku, askari polisi wakiwa katika utekelezaji wa majukumu yao ya kumkamata mtuhumiwa wa kuwazuia watumishi wa serikali kutekeleza kazi eneo la Shilabela, askari mwenye namba G3705 CPL Abel alikatwa mkono kwa pamoja na mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Bahati Mkingwa ambaye ni muuza samaki akishirikiana na Musa Silvester. Watuhumiwa wote wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kuwa kwa siku mbili zilizopita kumekuwa na taarifa na picha zisizo rasmi zinazoeleza juu ya kuzuka kwa vurugu katika eneo la Shilabela ambapo wafanyabiashara wadogo walikuwa wakipambana na askari wa jeshi la akiba na kusababisha mtoto kupigwa na kitu kinachodaiwa kuwa ni msumari kwenye kichwa, hivyo kulazimika kupelekwa hospitali. Taarifa hizi hazijathibitishwa na wataalamu kuwa ni msumari au ni kitu chenye ncha kali. Ufafanuzi ni kuwa tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 1 usiku, kijana Laizer Peter mkazi wa Shilabela alikuwa akijisikia kuumwa kichwa na ndipo wazazi wake walimpatia fedha kwenda kwenye duka la James kununua dawa. Akiwa kwenye safari hiyo aliona watu wanakimbia, hivyo alishtukia anapigwa kichwani na hakumjua aliyempiga. Alikimbia hadi nyumbani ambapo wazazi wake walimchukua na kumpeleka kituo cha polisi, ambapo napo alipelekwa hospitali ya mkoa kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya huduma ya kwanza na baadaye kupelekwa hospitali ya Bugando kwa uchunguzi zaidi wa kipimo cha CT scan, ambapo taarifa ya uchunguzi wa kipimo hicho inaonyesha hakuna vipande vya chuma kwenye kichwa cha kijana Laizer Peter kama inavyodaiwa. Hata hivyo, daktari anaeleza kuwa kijana Laizer Peter hakupata majeraha makubwa, hivyo anaendelea vizuri, na jana jioni tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022 aliruhusiwa kutoka hospitali na kurudi nyumbani. Niendelee kukemea watu wanaosambaza taarifa za uongo kwenye mitandao na vyombo vya habari na kusababisha taharuki isiyo ya lazima. Kuacha tabia hiyo na nielekeze vyombo husika vichukue hatua stahiki.